Anakuuliza una chochote cha kumwambia?
Sasa miguu ndio ningemwambia, lakini sasa miguu hiyo ndio maana yake niliwahi kuingia nikasemaje, sijui kama kina nafuu au sijui kama hakina nafuu. Kwa sababu gani nilipotembea hivi kimechoka mpaka hata vile kilikuwa kimechoka, sijui ni sababu nimekaa sehemu moja, maana yake siondoki. Unaona? Na yale maji mbona kanaweka kutu juu na watu wakachukua wakuisa chile ndimu
Ile ya limao.
Yanaweka.
kutu juu ya huko na akachukua ya kuisa na unakunywa mara tatu kwa siku kwenye kijiko. Ningesema ninywe kila kakombe kale kalioletwa, nasema kijiko ndipo kawahi kuisa haraka
Yeye anasema kipimo chake ile dawa ya figo ile ambayo alileta nani ndimu akaweka, anasema ikikaa si ile kama imekuwa kama imenani inaweka utando utando juu. Anasema inatakiwa, mbona inaweka utando juu? Na kipimo chake ulimwambia anywe kijiko kimoja asubuhi, mchana, jioni. Itaisha lini ile? Au matumizi yalikosewa? Ndio anachotaka kujua.
Ndio hivyo hivyo, matumizi ni sahihi. Matumizi ni sahihi.
Kijiko kimoja
mara tatu kwa siku.
anauliza atakunywa kwa muda gani au mpaka iishe?
Mpaka itakapoisha.
Inawekwa kwenye friji au ikae tu hivyo hivyo, au ni juani kila siku?
Kwenye hali ya hewa mbili, juani na kuna friji, yani isikae tofauti na au baridi.
Jua au umesikia yule akutuambia sasa. Wewe inashinda tu ndani hapo siku zote
Lazima ikae kwenye friji au ikae kwenye
kwenye jua,
baridi, kwenye jua, kwenye friji.
ishinde juani au ikae kwenye friji.
Alipiga picha kile kipimo siku ile.
Cha alikuja yule
Wewe ulikuja, alikuja yule ndugu yako. Alipiga picha.
labda nimuulize,
Alipika alipika.
alipiga picha
Sasa tamuuliza sasa maji
je, atutumie uangalie au
Ndio maana ya kuuliza.
sawa.
atume na yeye anayo.
Hii ni na kile tofauti, ile ilikuwa wiki ya kwanza, ya pili, hii wiki ya tatu.
Mbona
Ile ndio tukasema nikutengenezee.
Dawa ile nyingine. Agi siku ile mlipiga picha ya kipimo, naomba nitumie sasa hivi, nahitajika WhatsApp.
Una kingine make ulisema kesho unaondoka na mimi nilifanya chini juu.
ndio hayo nilikuwa nakuulizia.
Naona kingine ambacho unaweza ukauliza ili ukiondoka usiondoke na kitu ambacho hujapata.
Tuko ndipo nilikuwa nakuulizia hivi yale matawi ulionipa sasa wataendeleaje? Kuna lile lingine liliisha nikaja nikanunua hapa. Lipi silijui jina lake la mti.
Ile nani tea ya ile ya Merchant tea na lishe, unga wa lishe ndio viliisha
Pale tukanunua unga wa lishe na kile sijui kichemichemi gani kile kina kama kangauzi kikali hivi nayo kimehasa mpaka hapo.
tea ile ile tea ile
Halafu sasa ile ingine ile ya kwenye makovu ndio sasa iliyobaki nusu. Halafu na vile kulikuwa na vile vichupa vichupa kimebaki kimoja.
sio nusu, karibia robo.
Sijaelewa sasa matumizi yako.
Oh, A9 ndio imebaki kachupa kamoja, na ile nyingine nayo ile inaitwaje, sijui jina lake, ile kopo kubwa
45.
Anakijua yeye mwenyewe.
kopo kubwa lile lenyewe imebaki chupa moja nzima bibi, si ndio? Ni nusu, imebaki nusu ile kopo kubwa, nusu ni nusu ile, nusu
Ni ile ile iliyobaki. Sijui ndio anatumia.
Ameshatuma picha.
bado.
Tunasubiria picha.
Anaelewa au? Sasa tu. Siku ambazo wewe unaamini umetumia dawa hadi leo ni siku ngapi? Ambao dawa
Mimi nilianza kutumia dawa tarehe 3
tarehe 3
mwezi wa 9.
mwezi wa 9 hadi leo siku ya Jumanne hadi leo
Siku ya Jumanne. Leo ni tarehe 28.
28, 3 mpaka 28. Tokea uanze kula ARV hadi ulipoletwa hapa ni miaka mingapi?
Halafu nilianza mwaka 2010, 2010 na hesabu hizi mwaka 2016. 16.
Mimi sina uhakika. Ndio.
Mama yake alikuwa mwaka 2018 tarehe 19. Ndipo nilienda kwenye kipimo tuliokaa kwenye matangazo wanatuambia vile magonjwa yanayoambukizana. Nikaenda kufanyaje? Nikaenda kupima. Ndipo nikapima nikapata ugonjwa huo, nikatitimia, nikataka kufa. Nataka kufa, yaani maana pale nimeishi na waganga ndani. Wale ambao wengine wanapanga kwangu. Wakaja wakaniambia, wakaniombaomba, wakaniombaomba, wakaniombaomba mwezi wa 9 ndipo nilianza kutumia dawa mwezi wa 9 kuanzia 2018 huyo huyo mwezi wa 9 kwenye tarehe, yaani panaenda si wa 9 hata nilimaliza mwaka huyo, nikaanza mwezi wa kwanza 19, yaani nikakonda.
2018. 19. Ma, mimi si nilivyokuwa chuo 2010 ndio uliniambia unaumwa.
Sasa kama nilikwambia na nilikuwa natumia dawa,
Au ulikuja anza.
si ndipo nilikuwa nalia ndipo waganga.
Ni miaka mingapi hasa wewe unaweza kunijibu kwa haraka alikuwa tokea ujue kama bi mkubwa anaumwa
Yaani mimi tangu 2010 ndo naliongea naye nikiwa chuo.
hadi leo ni miaka mingapi?
Akaniambia
Mimi niliyopima nikapata ile ugonjwa ni 2000
miaka 14, 2000 na ngapi? Mimi nilipokuwa chuo
mwezi wa ngapi?
2010.
Basi na mimi nikwambiaje,
Yeye anataka ajue ulipoanza kuumwa.
asa kuma najua kwa sababu gani yule mama niliyopima naye 2000 yule alipozaa yule mtoto Tiana
Hajui, yeye alikuja kupima tu anaambiwa yule akufa 2016 mama. Akufa 2000 na yule Diana sio 2016.
ana 2006
Ni 2006. Mwanae huyo anayesema alivyozaa huyo anahisi kama ndo alimletea maambukizo. Alikuwa na HIV, alikuwa hajui. Akamsaidia. Ni 2006. Kwa hiyo 2006 na.
nikapima.